Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii tutakwenda kujifunza kitu kimoja ambacho ni kidogo lakini ni muhimu sana kuweza kufahamu, na kitu hichi pengine nilihitajika kuweza kufahamisha mwanzoni kabisa, lakini nimeona sio mbaya kama tukianza hivi vitu ambavyo ni muhimu, then hizi shortcut na baadhi ya tricks tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua. Kitu ambacho nahitaji kufahamisha leo katika application hii ya PowerPoint, tunapohitaji kuweka style mbalimbali katika maandishi yetu, tunapohitaji kubadilisha baadhi ya settings za maandishi yetu, huwa tunakuja katika tab ya home, then tunakuja kama katika group ya font, tunabadilisha mfano hati ama tunabadilisha size, rangi, na vile vile tunatumia pia group hii ya paragraph kuweka justification ya text yetu, kuialign text yetu. Sasa vitu hivyo vyote kuna urahisi wa kuweza kufanya hivyo na itakupunguzia wewe muda wa kuweza kuweka style mbalimbali katika maandishi yako, instead ya kuja huku juu katika tab ya home na kuja katika hizi group ya fonts na paragraph na kuweka style mbalimbali. Una uwezo tu wa kuhighlight maandishi yako, then ukiachia tu kasa yako baada ya kuhighlight kama hivi, utakuta kuna hichi kibox ambacho kilikuwa kinakuja mara kwa mara, pengine ulikuwa unakiona lakini kwa vile sijakufahamisha ukawa hujui the way ambavyo kinafanya kazi. Sasa kibox hichi ndicho ambacho kitakurahisishia wewe, badala ya kuja huku juu katika hii tab ya home na kuja katika font au paragraph na kuchagua style mbalimbali ambazo unahitaji kuweka, basi utakapo highlight tu text yako katika slide yako, itakuja hichi kibox na utapeleka kasa yako katika hichi kibox na utakuwa na uwezo wa kubadilisha aina ya font, utakuwa na uwezo wa kubadilisha size ya font. Vile vile unaweza kuweka justification, uka align font yako ikae center ama left ama right. Vile vile una uwezo wa kuweka style mbalimbali kama ni bold, italic, underline ama ku change color ya maandishi yako, ambavyo vitu hivi tulikuwa tukivifanya kwa kupitia huku juu mpaka ufate katika ile tab ya home na kwenda katika hizi group ya font na paragraph na kuchukua style ambayo unahitaji. So hii itakurahisishia wewe katika utengenezaji wako wa presentation zako ndani ya application hii ya PowerPoint, na kama unavyoona ni rahisi, ni simple, just ni ku highlight tu text yako na utakapoachia tu kasa yako moja kwa moja ilete katika ile box. Utakapopeleka pembeni huku ama utakapopeleka huku juu na hujaenda katika hii box, basi kama unavyoona box itadisappear, itaondoka, na ili iweze kuja tena itakubidi uweze kuhighlight maandishi yako na kasa yako ilete huku katika ile box, na utaweka pengine unahitaji iwe italic, utaweka itakaa italic, iwe underline, utaweka cell underline kama hivi. Kwa hii itakurahisishia wewe katika matumizi yako ya hiyo application ya PowerPoint katika kuweka style na setting mbalimbali katika maandishi yako. Leo ni kitu hicho tu kidogo, lakini sio kidogo, kitakuwa na msaada mkubwa sana katika matumizi yako ya application hii ya PowerPoint. Ndio kitu ambacho nilihitaji kufahamisha kabla hatujaenda mbele zaidi na tukaweza kusahau kuweza kufahamishana kitu hichi ambacho ni muhimu sana kuweza kukielewa. So tuishie hapa katika video hii ya leo, usikose video ambayo itafuata. Kama wewe ni mgeni, basi ningeomba usubscribe channel yangu na vile vile ushare na kwa ndugu na rafiki ambao unahisi wanahitaji kuweza kujifunza vitu kama hivi katika application za Microsoft. Tumeanza na PowerPoint na tutaendelea hadi kuweza tutakapofika katika application nyingine ambazo nadhani ni muhimu katika matumizi yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tukifanya nazo kazi. So usikose video ambayo itafuata. Asante sana.